Keti, kalia mahali pazuri uketi, tushike neno la Bwana. Thank you, Lord Jesus. Deuteronomy chapter 8 verse 18. I wish ningeanza Genesis chapter 8 verse 22. Genesis 8 verse 20. And Noah built an altar unto the Lord, and took of every clean beast and of every clean fowl, and offered a burnt offering on the altar. Verse 21, and the Lord smelled a sweet savor, and the Lord said in his heart, I will not again curse the ground anymore for man's sake, for his imagination, for the imagination of man's heart is evil from his youth. In verse 22, while the earth remains, seed time and harvest, cold and heat, summer and winter, day and night will never cease. Napenda pia nisome chapter 9 verse 16. Chapter 9 verse 16 and 17. And the bow shall be in the cloud, and I will look upon it, that I may remember the everlasting covenant between God and every living creature of all flesh that is upon the earth. Verse 17, and God said to Noah, this is the token of the covenant which I have established between me and all the flesh of the earth. Ningependa sasa tusome ile maandiko yetu. Okay. Tutaisoma baadaye. 22, chapter 22 of Genesis verse 16. 22:16. And he said, by myself have I sworn, said the Lord, for because thou hast done this thing, and hast not withheld thy son, thy only son, that in blessing I will bless you, and in multiplying I will multiply you thy seed as the stars of the heaven, and as the sand which is upon the seashore, and thy seed shall possess the gates of their enemies. And in thy seed shall all the nations of the earth be blessed, because thou hast obeyed my voice. May the Lord bless the reading of his word. Tumekuwa tukiongea nguvu ya agano, the power of the covenant. Na ningependa tuendelee kidogo ama ni kuonyesha mambo kadhaa hapa. Maandiko tumesoma agano ambayo inaonekana ya kwanza ambayo ni Nuhu anaingia kwa hiyo agano na Mungu. Ni baada ya muda mrefu akiwa kwa safina, wakati wengine wanaangamizwa. Bwana, maandiko inasema but Noah found favor in the sight of the Lord. Akapata kibali mbele za Bwana na Bwana akampea maagizo. Kila mara ukipata kibali mbele za Bwana, Bwana anakupea neno. Wakati alikujia mbele alimwambia you are highly favored. That is the word. Kwa hivyo hakuja tu. Ukipata kibali mbele za Bwana huwa anakunenea, anakupea maagizo, na ukiyafuata unaona baraka zako kwa maisha yako. Hakuna mtu ambaye ameonewa kibali, angalia kote ambao Bwana hakumuongelesha. Kwa maana uwezo wa kubadilisha chochote uko kwa neno la Bwana. Uwezo wa kumpa jambo lolote, uwezo wa kutamatisha hali yoyote, uwezo wa kuanzisha jambo jipya uko katika neno la Bwana. Na kwa hivyo Nuhu alipopata kibali, Bwana akampa maagizo, akamwambia fanya ABCD. Na alipofanya maagizo akajenga safina kulingana na maagizo. Wakati wa hukumu ulipofika, unajua story, Bwana akamhifadhi na akakaa kwa safina muda mrefu. Sikia, kama Bwana amekupea maagizo yote yafuate mia kwa mia. Wakati anajenga ile safina, watu walimuona ako offside.
Watu walimuona amechanganyikiwa, elewi, lakini endelea kujenga safina hata kama wanakuona ueleweki, kwa maana utafika wakati, maandiko inasema wait for it.
Amen.
Kuna wakati utafika kile ambacho kimeonekana haieleweki eleweke. Na kwa hivyo baada ya kukaa kwa safina, maandiko inasema alipoingia na akafunga mlango, watu hawakujua, waliona tu kama ameingia kawaida. Tumemzoea huyo mzee huwa anaingia tu na anafunga. Hii jambo yake elewe, hatumuelewi. Hata vile inakaa inaweza ikasimama kwa maji. Lakini alipoingia, maandiko yanasema walikuwa wanakula na wanakunywa kama kawaida mpaka wakati Nuhu alipoingia kwa safina na akafunga. Hawakujua majira. Ndio hatari ya kutojua nyakati na majira. Watu wanapatwa na mambo wakiwa hawajui. Noa anawaambia majira ya uharibifu imefika, wanakuwa hawezi wakaelewa, wanafanya mambo yao kama kawaida. Maandiko yanasema hawakujua mpaka alipoingia na akafunga na mvua ikaanza kunyesha. Wengine pengine wakaitana, but it was too late. Naomba Bwana ataleta ufunuo wa chochote ambacho unahitaji kujua kwa wakati hapo ni wasaa.
Amen.
Na kwa hivyo baada ya muda mrefu, baada ya miezi kadhaa, baada ya long time kukaa kwa safina, unajua pale hakuna jua, ni kama kind of quarantine, lakini huku nje ni kubaya zaidi. Nuhu akatoka, maandiko yanasema God remembered Noah, na alipomkumbuka akatuma upepo ukafanya maji yarudi chini, na yakaendelea kurudi chini, maji ambayo yalikuwa yameinua gharika juu ya milima yote. Ndio maandiko yanatuambia kwamba mvua ilinyesha, ile gharika ikainuka, ile safina ikainuka juu ya milima, ikainuka juu ya mlima ambao uko hapa Taita Hills, ukainuka juu ya milima ambao unajua, ikaenda kiwango, ikapita miti yote, ikapita ghorofa zote, ikapita Mount Kenya, Kilimanjaro, na ikawa hata yeye imekutishia. Lakini maandiko yanasema alipomkumbuka alituma upepo na ukasababisha maji yateremke continually, yakaenda kuteremka. Nasema challenge zote ambazo ziko mbele yako, Bwana akatume upepo zikaanza kuteremka kabisa.
Amen.
Na maandiko yanatuambia baadaye Nuhu alipoona ametoka kwa safina, alipoona ametoka kwa quarantine, alichukua every beast that was fit for the purpose. Napenda New Living Translation. Inasema akachukua wanyama wale walikuwa bora kwa kutolewa sadaka dhabihu, na akatoa dhabihu. Mara nyingi watu wakitoka kwa quarantine huwa wanaangalia hali yetu, hatujakuwa tukifanya kazi, nimekuwa mgonjwa, mambo ni hayajakuwa mazuri, sitakuwa yani si wakati, haufai wakati mwafaka wa kutoa dhabihu, lakini kutoka na hiyo hali, the heart of gratitude, Lord, you have preserved me, akatoa dhabihu. Na maandiko yanasema God smelled a sweet smelling aroma. Acha nikuombee, nikwambie, naomba Bwana dhabihu yako itakuwa a sweet smelling aroma before the Lord.
Amen.
Every beast that was fit for the purpose, ile ambayo ilifaa, ile ya kukubalika, dhabihu yako ikakubalike mbele za Bwana, maombi yako yakawe manukato mbele za Bwana. Alipotoa ile ya kukubalika, Bwana akasema sasa something new. Sababu ya kutoa dhabihu ya kukubalika, naanzisha jambo jipya. Akaweka kitu kinaitwa agano, covenant, ambayo ndio tunaongelelea. Na maandiko yanasema Mungu akasema kwa moyo wake, sitaharibu dunia tena na maji. Na akaweka agano ambayo inaitwaje rainbow kwa Kiswahili inaitwaje?
Pinde.
Upinde. Upinde si uta?
Pinde.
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 Upinde. Upinde si uta?
Ah.
Okay. Sawa. Na uta unaitwaje?
Tuta hivyo.
Okay. Sawa. Akapeana mfano wa upinde. Kiswahili inasema hivyo. Verse 22. Chapter 8 verse 22. Chapter 9 verse, is it chapter 9 verse 9? Chapter 22 of Genesis. Oh, sorry. Hii inaongelea no chapter 9 verse 16.
17. Anyway, it's well. Kwa hivyo akampea ishara kwamba hii ikitokea itakuwa nakumbuka agano yangu na watu wote ulimwengu. Na akasema kupitia kwako dunia yote itahifadhika, sitaharibu dunia tena. Naomba kwamba Bwana ataanzisha jambo na wewe ambao itaaffect mataifa. Ile maagano Bwana huwa anaingia na watu huwa si yako na wewe, inakuhusu wewe na watoto wako na jamii zingine zijazo. Ndio anamwambia Ibrahim kwamba sababu umefanya. Acha tuanze vizuri. Maandiko yanasema kwamba alipomuongelesha Ibrahim alimpea ahadi. Akamwambia kwa kukubariki utakubariki. Akamwambia na jamii zote zitabarikiwa. Kusoma Genesis chapter 12. Hiyo ilikuwa ni ahadi. Lakini tukifika chapter 22, maandiko yanasema ile ahadi ikabadilika ikawa agano. Ikawa agano sababu kuna kitu amefanya, amekuwa tayari kumtoa Isaac ama kutoa dhabihu kulingana na maagizo yao. Kwa hivyo Mungu anamwambia sababu umefanya haya, umemtii Bwana, ni agano tumeanza kwamba kile ambacho nilikuwapea kwamba kupitia kwako mataifa yote watabarikiwa. Hiyo ni mtu mmoja. Kwa Nuhu tumeona amesema nitakumbuka viumbe vyote vya duniani sababu ya agano yako. Na kwa hivyo ya Ibrahimu naye anamwambia kupitia kwako mataifa wote watabarikiwa. Tuko chapter 22 of Genesis. Anamwambia kupitia kwako, verse 16. Nasema by thyself, akamwambia by myself have I sworn, says the Lord. Nimejiapa na mimi mwenyewe kwa sababu hakuna Mungu mwingine ambaye ako juu naweza nikaapa na yeye. For because you have done this thing, you have not withheld thy only son. In that blessing I will bless you. Kwa sababu nimeapa kwa jina langu, kwa sababu hakuna Mungu mwingine angeapa naye. Kwamba sababu hujamuhifadhi mwanao wa pekee, kwa sababu all what you had umeona ni vyema unipe kulingana na maagizo umetii. Anamwambia kwa kubariki nimeapa mwenyewe kwamba kwa kukubariki nitakubariki. And I will multiply your seed. Aha. Nasema I will bless you. Kwa baraka nitakubariki na kujumuisha nitakujumuisha thy seed ama uzao wako. Watakuwa kama nyota wa angani. Na kama unaishi Mombasa, uende pale baharini, watakuwa kama mchanga wa bahari. Sababu unaweza ukawa Mombasa ukawa utoki nje usiku ukaona vile nyota wanakaa, sababu kuna stima. Lakini anajua ukienda ufuoni utaona mchanga vile unatoshana, ama bahari. Unaweza ukawa short sight, huwezi ukaona nyota wakiwa mbali. Anasema ukienda ufuoni angalia mchanga vile unatoshana, hivyo ndivyo uzao wako utakuwa. Na anamwambia utakuwa hivyo sababu hii ni agano umethibitisha. Kwa hivyo agano linaleta baraka za vizazi na vizazi. Haleluya. Na anaendelea kumwambia hivi kwamba kama uzao wako utakuwa hivyo na utakuwa kama nyota wa angani, anamwambia and thy seed shall possess, watayanyakua ama they shall possess malango ya maadui zao. Haleluya. Mwambia verse 18, and thy seed shall all the nations of the earth be blessed, because thou hast obeyed the voice of the Lord. Anamwambia kupitia kwa uzao wako mataifa wote wa dunia watajibarikia, na kwa sababu umetii sauti ya Bwana. Na anaendelea kumwambia na uzao wako they shall possess the gates of their enemy. In other words, watacontrol adui akiwa kwa milango, watamsimamisha adui hata wafikia, hata kabla hajainuka watamnyamazisha na atanyamaza. Wako na hiyo authority. Hiyo ndio authority na uwezo Bwana amekupea kupitia agano. Amen. Sasa nikuonyeshe baraka nyingine ya agano ni kwamba Mungu anasema hivi in Deuteronomy ile verse chapter 8 kwamba andiko linasema but thou shalt remember the Lord your God. Utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye anakupea uwezo. Chapter 8 verse 18 of Deuteronomy, to make well. Utamkumbuka Bwana Kwa maana ndiye anakupa uwezo wa kutajirika ama kutengeza utajiri. Na akupei tu uwezo wa kutengeza utajiri, bali anakupea kwa kusudi moja, ili aweze kuthibitisha agano lake ambalo aliapa na baba zetu. Amen. Kwa hivyo Bwana anahifadhi maagano even to 1,000 generations. Na ili athibitisha agano yake, si mapenzi yake wewe ukuwe mfukara ama ukuwe masikini. Ili hii agano yake ambayo amesema ili ithibitike, ni mapenzi ya Bwana kila mtu abarikiwe. Na huwezi ukabarikiwa kabla ujue hiyo na uiamini, umwambie Bwana nimejua. Na ukijua uanze kutafuta ni namna gani Bwana. Ukimtafuta Bwana anakupa mwelekeo. Amen. Bwana afurahi wakati ambao uko kwa hali ambao ni mbaya ya umasikini, ya kupungukiwa. Hiyo inaonyesha violation of the covenant of God. Na kwa hivyo mpaka kanisa itambue hivyo, kwa sababu ule ukweli ambao tujui ndio hauwezi ukatuweka huru. Lakini ule ukweli ambao umeuamini ukaujua na ukamwendea Bwana, mwambie Bwana nimejua. Bwana nimetambua wewe. Yaani mpaka umwambie umetambua. Na uanze kukaa kana kwamba umemwambia Bwana nimeamini. Hata nikitoka naamini neno lako leo itaanza kufanya kazi, wapendwa. Na kwa hivyo anasema ni tutakumbuka, wewe utakumbuka kwamba ni Bwana ambaye anakupa uwezo. Ukikumbuka wajua utafanya nini? Utakuwa mwaminifu kumwambia hata hii fungu ya 10 katikati ya mahitaji yangu mengi, Bwana najua ni wewe unanipa. Utakuwa mwaminifu kuleta. Na ukifanya hivyo milango yako itakaa wazi, madirisha ya mbinguni. Mharibifu Bwana atamkemea. Na utaona zile baraka zote, milango yako imefunguka. People shall call you blessed. Kwa maana umetii agano ambayo pia ni ya giving and sowing and reaping, na inaanza na kutoa fungu la 10 ambao Bwana amesema. Umetii agano ya neno la Bwana. Na kisha kwa hiyo covenant kuna kitu alisema. Akasema kama mradi nchi idumupo, majira ya kupanda na kuvuna. Sasa nikwambie mpendwa, usikae kana kwamba hiyo principle siri. The more tutailenga, the more tutakaa mahali pamoja. Lakini the more you practice it, the more you shall see God lift you from one rank to the next. It is very true, it is very real. Uiamini unamwambia Bwana napanda hii mbegu for this purpose, utaona matokeo yake. Amen. Na kwa hivyo maandiko yanatuambia hivi kwamba okay, nataka nikuonyeshe namba 1, agano itakupea uwezo wa kutengeza inakutajirisha. Kuna mambo utafanya utajirike. Ndio maandiko yanasema Isaka alipopanda ule mwaka akavuna mafungu 100. Why? Kuna agano imesema wakati wa kupanda na kuvuna utaisha. Kuna agano ambayo inasema it is he who gives power to make wealth. Si mimi najipea uwezo nikifungua hiyo biashara. Unajua wakati corona ilikuja, watu ambao walikuwa na biashara kubwa ambao walikuwa licensed by every government to operate, lakini sababu Mungu amesababisha jambo wakawa hawezi wa operate. Wako na kila kitu, they have the capital, they have everything, lakini hapana, they can't operate. Ndio wakajua they don't operate sababu wako na stakabadhi. Wana operate because God has permitted. Amen. Na kwa hivyo utajua kwamba ni Bwana ananiwezesha. Number one, to make wealth, why? To confirm his covenant. Na ukijua ni kwa sababu ya Bwana ili athibitisha agano lake alilonena na baba yetu. Namba 2, nataka nikuonyeshe baraka ingine ambao inakujanga ikiambatana na agano. Maandiko yanasema hivi, kumtumikia Bwana. In Exodus chapter 23 verse 25 nasema, and ye shall serve the Lord your God, utamtumikia Bwana naye atabariki mkate wako na maji yako. Verse 26, there shall nothing cast. Okay. Ehe. Kiswahili inatuletea huko, there shall be nothing cut their young, nor the barren in thy land. The number of thy day I will fulfill. Kwa hivyo wakati umemtumikia Bwana, Hautamtumikia Bwana kwa udhaifu, utamtumikia Bwana kwa agano, kwamba as I serve you, Lord, I know what will happen to me. You shall bless my water, you shall bless my food. Sicknesses and disease shall be far from me. Ataziondolea mbali, hazitakuja. Na anasema hakuna kitu cha kwako ambacho hakitakuwa cha kuzalisha. Haleluya. Anasema none will be barren. Anasema the number of your days, none will die premature. Hakuna vitu za kwako zitavunjika ovyo ovyo. Hakuna mifugo wako ambao watapatwa na majanga. Why? Sababu unamtumikia Bwana kwa maagano. Unajua, as I serve the Lord, this should not happen to me. Nilikwambia jambo moja, wakati agano ni la kuhifadhi na service to God. Nikakwambia wakati anaitwa nani? Miriam and Aaron waliongelelea Musa. Miriam immediately akajawa na ukoma na akatolewa nje, lakini huyu mwingine akahifadhika. Why? Alikuwa amevaa a priestly garment. Na ikawa it is legal. Sasa nikuonyeshe jambo. Sasa hivi ukiwa hapa ufanye uovu, na wakati unatafuta ulio ukimbie usneak umeingia kwa American Embassy, hauwezi ukatolewa hapo na askari yeyote, kwa maana umeingia kwa nchi nyingine kama ni wa Kenya. Na kwa hivyo wakati umevaa the priestly garment, kuna protection ambayo Bwana anakuwekea. Ndio wakati alitamani kumkuza, sababu ya kwanza amemsamehe, ya pili Mungu akasema hapana, we manage too much. Akamwambia mvue hiyo cover. Kuna covering ambayo Bwana anakuwekea inapitia kupitia kwa agano. Na kwa hivyo hii ya kumtumikia Bwana ni ya kulindwa na Bwana. Na anasema akikulinda atabariki chakula chako, maji yako, na kutakuwa magonjwa katikati yako. Na anaendelea kusema mifugo, anaendelea kusema you shall fulfill the number of your days. Anaendelea kusema kwamba nothing shall be barren. Verse 20 inasema, and I will send on before thee, nitatuma wavu mbele zako, they shall drive out thy enemies. Watawafukuza mataifa matano, ni matano ama ni saba. Nitatuma hornets, wavu, mavu, ni wavu ama ni mavu? Unawajua hao wadudu? Haujui hao wadudu? Kuna wale wadudu wanafanana na nyuki, wanauma. Wale ambao wanafuga mifugo wanajua, wao wanauma watu, wanauma mifugo. Na sasa hivi Mungu anasema wale watu watatumia kuwaondosha, hatatumia jeshi, atatumia wavu. Tuvitu hatufanani, ni wavu ama ni mavu? Mavu atayatumia kufukuza maadui, na anasema hatawafukuza wote kwa pamoja, pole pole, ili wanyama wasiongezeke wa kuadhibu. Anasema hivi, mambo mengine ambayo umeombea yatatoka kwa pamoja, kwa sababu Bwana anajua yakiondoka hivi kuna mambo yatakutendekea si mazuri, lakini jua kwamba Bwana amesikia maombi na atakujibu, atayaondoa kwa mpango wake, na at the end of it utasema nimeuona mkono wa Bwana. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nikaone uwezo wako juu ya maisha yangu. Haya majira ya pili, hii miezi miwili na nusu imebaki ya 2025, mkono wako wenye uwezo ukawe juu ya maisha yangu, ukaniwezeshe, ukaniinue viwango na viwango, agano lako likatimie juu ya maisha yangu, ukanipe uwezo wa kutengeza utajiri, ukanipe uwezo wa kuishi maisha ya afya njema na maisha ya ushindi. Maadui wakakimbie kwa njia saba mbele zangu. Napokea baraka na ushindi utokao kwako kwa jina la Yesu Kristo, amen. Pigia Bwana makofi mazuri, ikawe sehemu yako kwa jina la Yesu Kristo. Ningependa tuchukue sadaka yetu nzuri tukamwabudu Bwana. Oh, thank you Lord Jesus. Sadaka nzuri tumwabudu Bwana. Kama unalipa na M-Pesa 99 1070 ndio paybill, account 2A. Tolee Bwana. Kama uko na Take the best you have. Kama uko na fungu la kumi utatayarisha. Sisi wote hapa ni wa kutoa fungu, hakuna mtu ataibia Bwana. Special seed pia utaleta tukiomba hiyo sadaka yako kama iko tayari. Baba, kwa jina kuu la Yesu Kristo natukuza. Naomba ubariki kila mtoaji, kwani wewe ni baraka yetu, pasiwe ambaye atakuwa maskini kwa hii nyumba. Kupitia agano lako la baraka ukatajirishe kila mmoja, nimekuomba Bwana, na utukufu wote ukakurudie siku ya leo, tukaone ushindi wako kwa jina la Yesu tuomba na kuamini, amen. Mtolee Bwana naye Bwana.